Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: makazi mbadala kwa Warohingya yakamilika, yasema Umoja wa Mataifa. Na kutoka shirika la ajira duniani, wanawake bado watasalia nyuma katika soko la ajira duniani. Na mashinani leo tunaelekea nchini Kenya ambako jamii la Warendile mjini Marsabit wanapaza sauti kuhusu tatizo la maji. Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu jijini New York. Leo tarehe 8 mwezi Mei mwaka 2018, utakuwa nami Patrick Newman na tuanze habari zetu. Mashirika ya misaada ya kibinadamu yanayotoa huduma kwenye kambi za wakimbizi wa Rohingya Bangladesh leo yamekamilisha maandalizi ya eneo la kwanza jipya kwa ajili ya kuhamisha familia za wakimbizi walio katika hatari za maporomoko yatakayosababisha na pepo za monsoon. John Kibego na taarifa kamili.
Kazi hiyo inayofanywa kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM, shirika la kuhudumia wakimbizi UNHCR na shirika la mpango wa chakula duniani WFP imehusisha uchimbaji wa ardhi kwa kutumia mashine kubwa na wafanyakazi zaidi ya 3500 wakiwemo wakimbizi wenyewe wa Rohingya na jamii zinazowahifadhi ili familia zilizo hatarini Cox's Bazar ziweze kuhamia mahali salama. Takribani familia 500 zinazoishi kwenye minuko hivi sasa zitahamishwa. Joel Millman ni msemaji wa IOM Geneva, Uswisi.
The newly prepared 12-acre plot is now ready to receive shelters and other key services, including water, hygiene, and education facilities.
Eneo hili jipya lililoandaliwa la ekari 12 liko tayari kwa ajili ya makazi na huduma nyingine muhimu kama vile maji, huduma za kujisafi na elimu. Huku msimu wa monsuni ukikaribia, tutaendelea kusaka maeneo ya ardhi na kuratibu huduma na kupata uwezo wa kufikia maeneo ili tuhakikishe kwamba tuko vyema kuchukua hatua pindi hali ya dharura itakapofika.
With the monsoon season almost upon us, we will continue to work urgently to prepare more land and coordinate services, secure vital access, and ensure that we are ready to respond to emergency situations when they arrive.
Mashirika hayo yamesema kufikia hatua hii ni mafanikio makubwa yaliyotokana na ushirikiano, huku msimu wa pepo za monsoon ukijongea kwa kasi. Takribani wakimbizi 900,000 wa Rohingya wameingia Bangladeshi tangu kuzuka kwa machafuko Myanmar Agosti 2017. Na hadi sasa ombi la pamoja la mashirika ya kimataifa la kusaidia wakimbizi hao ambalo ni dola milioni 950 limefadhili asilimia 16 tu na kuacha pengo kubwa la dola milioni 794.
Uganda ni miongoni mwa mataifa ambayo yanaendelea kupokea wakimbizi kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakimbizi hao wanatoka maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo na sasa wamefika ugenini Uganda, wanajiona wako nyumbani kutoka na ukarimu wa wenyeji wa Uganda. Flora Nducha na taarifa kamili.
Kuna wakimbizi wa aina mbili nchini Uganda, wale wanaoishi katika makambi ya wakimbizi na wengine wanaishi sehemu za mijini wakiendesha maisha yao. Miongoni mwa wanaoishi mijini ni Honda Charles kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Yeye anaeleza hali ya maisha ya ukimbizini.
Maisha ya mkimbizi hapa Kampala, naweza nikasema ukilinganisha na kule Kongo, hapa maisha naweza kusema kama ni mazuri kwa sababu kweli amani iko, usalama upo. Tunashukuru serikali ya Uganda wametupatia vitambulisho, tunapewa freedom ya kutembea jinsi tunavyotaka, tuko safe, security iko full.
Hata hivyo, inasemekana kuwa wakimbizi wanaoishi sehemu za mijini hupata msaada kidogo kutoka serikalini, na Honda anafafanua.
Tunapofika hapa mara ya kwanza, serikali tunapomaliza fanya zile interview zote za wakimbizi, serikali ya Uganda wao wanaweka mbele yetu choice, kuchagua. Kama unataka msaada inakubidi uende ukaishi kule kambini, na kama unaona kama utaishi kambini utabaki hapa mjini Kampala, wao wanachofanya wanakupatia kitambulisho, wanakupa ID ya kuweza kukuwezesha kutafuta kazi au kufanya biashara au kufanya shughuli zako za binafsi ili uweze kuendesha maisha yako.
Hata hivyo, Honda anasema mpango huo si mbaya kwake.
Tunafurahia kabisa kwa sababu hivi vitambulisho sehemu fasi zote tunapita, hakuna askari polisi wanatusumbua au hakuna raia wote wa Uganda anatusumbua. Tunashukuru hata na raia wa Uganda wamekuwa ni watu wakarimu, wamekuwa na upendo na sisi, wametusaidia sana.
Punde ni habari kutoka mashinani. Tutaelekea nchini Kenya ambako tutakutana na jamii ya Warendile mjini Marsabit wakipaza sauti kuhusu tatizo la maji. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, Sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu jijini New York. Tunasonga mbele. Licha ya mafanikio yaliyoshuhudiwa katika miaka 20 iliyopita, takwimu mpya shirika la kazi duniani ILO zinaonyesha kuendelea kwa pengo, kutokuwepo usawa kati ya wanawake na wanaume katika soko la ajira, kutokuwa na kazi na mazingira ya kazi. Selina Chorobon na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa matokeo ya ripoti ya utafiti mpya yaliyotolewa leo na ILO, wanawake wana uwezekano mdogo wa kushiriki katika soko la ajira kuliko wanaume na wana uwezo mkubwa wa kutokuwa na ajira katika sehemu nyingi duniani. Ripoti hiyo, mtazamo wa ajira na kijamii duniani, mwenendo wa wanawake kimataifa mwaka 2018, inasema mwaka huu 2018, ushiriki wa wanawake katika soko la ajira duniani ni asilimia 48.5, ambayo bado iko chini kwa asilimia 26.5 ukilinganishwa na wanaume, huku kiwango cha kutokuwa na ajira kwa wanawake kikiwa asilimia 6. Hii inamaanisha kwamba wakati kukiwa na wanaume 10 walio na ajira, upande wa wanawake ni 6 tu kote duniani. Deborah Greenfield, ambaye ni naibu mkurugenzi wa sera ILO, amesema licha ya mafanikio yaliyofikiwa na ahadi zilizotolewa ili kuboresha zaidi matarajio ya wanawake katika ulimwengu wa kazi, bado kuna safari ndefu kuweza kuwa na usawa na wanaume. Amesema iwe ni kuhusu upatikanaji wa ajira, pengo la mshahara au aina nyingine za ubaguzi, ulimwengu unahitaji kufanya kazi zaidi kubadilisha mwenendo huu usiokubalika kwa kuweka sera kwa ajira ya wanawake, pia kuzingatia majukumu makubwa yasiyo na usawa yanayowakabili katika kaya na utunzaji wa familia, na kwamba wanawake wengi walio katika ajira wako katika sekta isiyo rasmi.
Na sasa ni mashinani, namleta Bikiboso Hargura ambaye anatoka katika jamii ya Warendile mjini Marsabit akipaza sauti kuhusu tatizo la maji. Karibu.
Tatizo kubwa la maji, ningeomba kama wanaweza kutusaidia, na specifically watu wa Rendile wanaumia sana, hawana maji. Shida hiyo ya maji nadhani ndio imecause a lot of cancer outbreak in the area. Serikali vizuri in 2010 wamesema ya kwamba maji hii hayafai kukunywa, lakini hakuna kile imefanyika mpaka leo. So ningeomba usaidizi hawa watu waweze kupewa maji. Maji ni uhai, na wakiwa na maji wanaweza kujifanyia mengi sana. Wakipata watu wa kuwasaidia kuwaonyesha hata kulima ni nini wanaweza lima. Kwa hiyo hata kama ni nchi jirani na ni ukame, wanaweza kupata njia ya kujisaidia.
Naam, na kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo nakunja jamvi la habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine. Pia waweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Kutoka hapa makao makuu jijini New York, mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.